Sema, Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe kwa dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua. Naomba unisamehe. Naomba unitakase kwa damu yako na kwa Roho wako. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa akili yangu, takasa mawazo yangu kwa damu yako na kwa Roho wako. Roho Mtakatifu, naomba unioshe, naomba unitakase, naomba uniongoze kwa damu yako katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, takasa moyo wangu, nakuja mbele zako, naomba rehema, naomba msamaha, naomba unisamehe, naomba unisafishe kwa damu yako na kwa Roho wako katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inirehemu, damu ya Yesu inisamehe kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako, achilia rehema, achilia rehema ndani yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu pale ulipo, unaomba kwa damu ya Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa damu yako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba Bwana rehema, tunaomba Bwana msamaha, tunakuomba Bwana uturehemu, tunakuomba Bwana utusamee Bwana, utusamee Bwana kwa makosa, utusamee Bwana kwa njia zetu mbaya ambazo Bwana tumeziendea. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha mbele zako, tunakuomba Bwana uturehemu, tunakuomba Bwana utusamehe. Tumetenda dhambi, tumefanya mabaya machoni pako, tumenena vibaya, tumetamka mabaya sio kupendeza. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha Mungu wetu, tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana utusamehe Bwana, tunaomba Bwana utuoshe kwa damu yako, tutakase Bwana kwa damu yako na kwa Roho wako. Achia Bwana rehema zako, achia Bwana rehema zako, achia Bwana rehema zako, achia Bwana rehema zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha Mungu wetu, tunakuomba Bwana uturehemu, tunakuomba Bwana utusamee Bwana, tusamee Bwana kwa dhambi, tusamee Bwana kwa makosa yetu. Tunakuja mbele zako Jehova, tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha Bwana, tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana utusamee Bwana. Omba rehema sasa mbele za Mungu wako, mwambie Baba, naomba rehema. Yararabasaba mama yandurubushaka para mama mama yekarama sakataradaraba yandurubushaka para mama mama. Achia Bwana rehema zako. Imarama shanda mama mama yanda kapara basama mama mama indurubushaka para mama mama yanda kapara bashanda mama mama indurubushaka para mama mama imara kapara mashinda mama mama yandurubushaka para mama mama. Baba, tunaomba rehema Bwana, tunakuomba Bwana tusamehe, tunakuomba Bwana tusamehe. Hebu mwambie Mungu wangu, naomba nisamehe, nisamehe kwa madhambi yangu yote ambayo nimeyatenda, ambayo nimeyafanya, ambayo nimeyatenda mbele zako. Naomba rehema Bwana, naomba msamaha Bwana, naomba rehema Bwana, naomba msamaha Bwana. Omba rehema mbele za Bwana, mwambie Bwana naomba rehema, mwambie Bwana naomba msamaha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakuomba Bwana rehema, tunakuomba Bwana msamaha Bwana, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba utusamehe Bwana, tuoshe Bwana kwa damu yako, tuoshe Bwana kwa damu yako na kwa Roho wako na kwa nguvu zako. Tunaomba rehema Bwana, tumetenda dhambi, tumefanya mabaya machoni pako, mabaya mbele za uso wako. Tunaomba rehema Bwana, tunakuomba Bwana msamaha katika jina lako takatifu. Tunakuomba Bwana uturehemu kwa damu yako katika jina lako takatifu. Tunaomba msamaha Bwana, tunakuomba Bwana rehema, tunakuomba Bwana msamaha Bwana, tunaomba Bwana uturehemu. Omba rehema kwa ajili yako, omba rehema kwa ajili ya watu wa Mungu, omba rehema kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Anza kuomba rehema. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba msamaha kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya nyumba yako. Tunakuomba Bwana rehema, tunaomba Bwana msamaha Bwana, tunakuomba Bwana rehema, Katika jina lako takatifu tunaombea rehema Bwana, rafiki zetu, ndugu zetu, tunaomba rehema Bwana kwa ajili yao. Naomba rehema Bwana, naomba msamaha Mungu wangu, tunaomba rehema Bwana, tunakuomba Bwana utusamehe kwa kila dhambi na kwa kila ovu ambalo Bwana tumelitenda mbele zako, kwa maneno mabaya ambayo tumeyanena, kwa mienendo mibaya ambayo tumeenda nayo. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha Bwana, tunakuomba Bwana uturehemu, tunakuomba Bwana utusamehe Bwana. Tumetenda dhambi, tumefanya mabaya machoni pako, mabaya mbele za uso wako. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba msamaha Bwana, tunakuomba Bwana uturehemu, tunakuomba Bwana utusamehe Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu inenayo mema, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba msamaha Bwana, achia rehema zako, achia msamaha wako ndani yetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, achia rehema zako, achia Bwana rehema zako Baba, tutakase Bwana, tuoshe Bwana, tuoshe Bwana, tusamee Bwana kwa dhambi, tusamee Bwana kwa makosa, tusamee Bwana kwa menendo mibaya ambao Bwana tumeenda nayo. Tunaomba rehema Bwana katika jina lako takatifu. Tunakuomba Bwana utusamee, tunakuomba Bwana utuoshe kwa damu yako katika jina lako takatifu. Tunakuomba Bwana tutakase Bwana, tuoshe Bwana kwa damu yako. Tunaita damu yako itupe uhalali wa kushinda, itupe uhalali wa uponyaji Baba. Tunaita damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu iwe juu yetu, damu ya Yesu inene mema juu yetu, damu ya Yesu inene utakaso juu yetu, damu ya Yesu inene kukombolewa katikati yetu. Kwa damu ya Yesu tunaita damu yako e Bwana, tunaita damu yako e Bwana, damu yako inene mema, damu yako ifichue yale yaliyojificha kwenye maisha yetu. Damu yako e Bwana, damu yako e Bwana, damu yako e Bwana, damu yako e Bwana iondoe kila vifungo vizito ambavyo tumefungwa navyo. Tunaita damu yako e Bwana, damu yako e Bwana itutenge mbali na ile mauti, ile mauti iliyopangwa. Damu yako e Bwana, damu yako e Bwana itutenge mbali na kila vifungo vizito ambavyo tumefungwa navyo. Tunaita damu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E, damu yako Bwana inene mema juu yetu. Naita damu yako, naita damu yako, naita damu yako iwe juu ya huyo mama, iwe juu ya huyo baba, iwe juu ya huyo binti, iwe juu ya huyo kijana. E Bwana achia neema, e Bwana achia neema yako, e Bwana achia neema yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iwe juu yetu, damu ya Yesu iwe juu yetu, iwe juu ya kila mmoja, iwe juu ya kila mmoja, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaita Bwana damu yako ilete ushindi, ilete ushindi juu yetu, ilete ushindi juu yetu, ilete ushindi juu ya maisha yetu, kwa damu ya Yesu. Tunaita damu yako Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunaita damu yako, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inene mema, inene mema katikati yetu. Damu ya Yesu inene mema, inene maachilio, inene ukombozi, inene uponyaji, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu, damu ya Yesu ikomboe, damu ya Yesu ifungue, damu ya Yesu. Tunaachia damu ya Yesu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naachia damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachia damu ya Yesu, damu ya Yesu iwe juu yetu, damu ya Yesu inene mema hapa, damu ya Yesu inene uponyaji, damu ya Yesu inene maachilio, damu ya Yesu. Tunaachia damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kila aliyeonewa, kila aliyefungwa, damu ya Yesu ifungue, damu ya Yesu iponye, damu ya Yesu iachilie huru katika jina Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina Yesu. Tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu iwepo mahali hapa, damu ya Yesu igeuze mioyo, damu ya Yesu ifungue mioyo iliyokamatwa na ule adui, kwa damu ya Yesu, Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu inene mema, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya uovu uharibiwe na damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya vifungo vizito kwa damu ya Yesu tunavikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho ya adui tunaifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na achia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Raba shama mama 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 yakaparama sama mama mama mama. Damu ya Yesu iwe juu yangu. Ita kila moja damu ya Yesu kwanza. Hebu iamuru damu ya Yesu iwe juu yako. Hebu sema damu ya Yesu iwe juu yangu, iwe juu yangu, juu yangu, juu yangu. Ita damu ya Yesu iwe juu yako. Kila roho ya adui itakayoiona hiyo damu iachie maisha yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila moja ite damu ya Yesu pale pale alipo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yakapa ramashatatata rekata ramashama mama mama yandorobosaka para yakapa ramashama mama mama yekaramasatatata rendedededebo shama mama mama. Kwenye semina hii ya siku nne, damu ya Yesu inene mema. Yandakapa ramashama mama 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 yendedededebo saba mama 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 yakata mama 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 yandorobo shama mama mama mama. Damu ya Yesu rakapa mama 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 yendedededebo sama mama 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 yandorobo shaka para mama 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 imaraka para mama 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 mama. Hebu ita damu ya Yesu kwanza. Imakapara mama mama mama. Damu ya Yesu iwe juu yangu, iwe juu ya mama huyo, iwe juu ya baba huyo, iwe juu ya uzao wake, iwe juu ya maisha yake. Damu ya Yesu yakaparama sapa yendarama shaba mama mama imakapara mama mama mama. Damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nami napokea neema kubwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uadui uliowekwa na uondoa kwa damu ya Yesu. Roho ya uchovu, roho ya kushindwa, roho ya udhaifu iondoke kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naweka damu ya Yesu kwenye mwanzo wa ibada zetu maalum za wiki hii za kuivunja madhabahu. Damu ya Yesu iwe juu yetu, damu ya Yesu iwe juu yetu, damu ya Yesu iwe juu yetu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina Yesu. Naachia damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu. Rama shakapa raba satatata reba shama mama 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 yandorobo shakapa rama mama mama yekapa rama sapapa yedededede kapara mama mama yakapara shama mama mama ima kapara masakapa raba shama mama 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 yende keterebo shama mama mama. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Raba shaka para mama mama yende kapara masama mama mama yakapara baba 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 yendo koporaba shama mama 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 ima kapara masapa papa ye kapara mashama mama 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 yakapara mama mama mama. Ita damu ya Yesu, wingu la maombi litaongezeka. Yakapara masama mama mama. Ita damu ya Yesu iwe juu yako, ita damu ya Yesu iwe juu yako. Kiri damu ya Yesu, damu ni uhai. Ita damu ya Yesu iwe juu yako. Raba shama mama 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 yanakapara masama mama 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 imakapara masama mama mama. Damu ya Yesu ni utakaso, damu ya Yesu ni alama ya ushindi. Imakapara mama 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 mama. Damu ya Yesu ni alama ya ondoleo la dhambi. Imakapara mama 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 mama. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Damu ya Yesu iwe juu ya watu wagonjwa, wenye shida mbalimbali, walioonewa. Damu ya Yesu iwe juu yao, wenye madeni, waliofungwa, waliowekewa roho za kukataliwa, roho za magonjwa. Damu ya Yesu. Rabashapa ramashanda rabababa ya mama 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 yededededebo saba mama mama. Ita damu ya Yesu maeneo yote. Rabashaba baba baba ya marabashaba mama mama. Kama una huduma ya kuombea watu, ita damu ya Yesu ingie juu yao, juu yao, juu yao, juu yao. Damu ya Yesu ni wokovu. Rabashapa ramasama mama mama yeba baba baba shapa yabasa baba baba baba.
Yakatatata rakata ramasapa ramashaba baba rekaparamasapa raboshakapa ramasakata reketereboshapa ramasama mama mama rekaparababa ramasanda ramama mama rededededeboshapa ramasakapara mama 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 imama mama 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 yabashakapara mama mama. Naita damu ya Yesu, kila ninachoomba huwa kinatokea. Naita damu ya Yesu rabashakapa, iwe juu yetu, iwe juu yetu, juu yetu, juu yetu. Ramasapapa ya mama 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 yeba shapapa, irejeshe vilivyoibiwa. Damu ya Yesu ya baba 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 yededededede shapa. Naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Raba mama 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 yededededede sapa shapa rabo shapa papa yeba sapa papa yakapara mama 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 yaba saba mama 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 yaba shapa papa yaba sama mama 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 ima mama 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 yaba sapa papa yekapara mama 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 ima shapa papa yekapara mama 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 yaba sapa papa yekapara mashaba mama mama. Damu ya Yesu shatata yeda kapara mama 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 ima shapapa ye kapara mama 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 yaba sapapa yeba shandara mama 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 yedededede shapapa. Damu ya Yesu iwe juu ya madhabahu ima shatatata yedededede shaba mama mama, iwe kwenye madhabahu ya moyo wako, iwe kwenye madhabahu ya moyo wako. Ima sapapa yeba shaba baba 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 imo shatata yedededede hekapa ya masama mama mama mama. Ita damu ya Yesu pale ulipo, ita damu ya Yesu pale ulipo, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ione iko hapo, ita damu ya Yesu. Rabashaba baba mama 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 yakapara mama mama yadakapasatata reketerebo shaba mama mama. Mimi leo nimefunga kwa ajili yako, na yuko jirani yako amefunga hapo kwa ajili yako, anaita damu ya Yesu ili ilete ushindi juu yako. Rabasakapa ramashanda ramamamamamamama imakapara mama mama. Leo Jumatatu, damu ya Yesu iwe juu ya huyo, iwe juu ya mambo yake, iwe juu ya vitu vyake, iwe juu ya maisha yake, iwe juu ya nyota yake. Naiona nyota inaachiwa. Damu ya Yesu rakapa ramasanda ramamamamamama yekapa ramasama mama yabashanda ramamamamama. Leo tunaita damu ya Yesu, leo tunaita damu ya Yesu. Tunateka nyala anga lote, nateka nyala anga lote, nateka nyala hali ya hewa yote, nateka nyala ardhi yote kwa damu ya Yesu. Ramashamba mama mama yakaparamasapa yakaparamashamba mama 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 yebasapa papa yakaparamashamba mama mama imakaparamasapa yekaparamashamba mama mama mama. Anga lote mateka, hali ya hewa iwe mateka. Yakaparamasama mama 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 yamashamba mama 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 mama. Jumatatu iwe mateka. Yakaparamasapa yamashandara mama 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 yakaparamasama mama mama ekaparamusapa ekaparamasama mama mama yakaparamashamba mama mama. Mwali wa moto anaongea. Yakaparamasapa yekaparamashamba mama mama yandakapara mama mama mama. Na kwenda sasa kwenye ulimwengu wa roho. Yakaparamasapa na ivunja madhabahu iliyosimama kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na ipiga madhabahu hiyo kwa damu ya Yesu. Yakaparamashapa yamakaparabasaba mama mama. Kila madhabahu na ivunja kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Rakaparamashapa yakaparabasaba mama mama. Kila madhabahu na ivunja sasa, na ivunja madhabahu yakaparamasapapa, madhabahu ya udhaifu yakaparamashama mama mama, madhabahu ya udhaifu yakaparamasapapa yakaparamashaba mama mama, na ipiga madhabahu hiyo, madhabahu ya udhaifu yakaparamashaba mama mama imakaparamasapa, udhaifu kwenye ibada, udhaifu juu ya wana maombi, udhaifu juu ya ibada. Leo napiga hiyo madhabahu, madhabahu iliyojengwa Ili kuleta udhaifu. Leo tunaangamiza, leo tunaipiga madhabahu hiyo, leo tunaipiga madhabahu hiyo, leo tunaipiga madhabahu hiyo. Haribu sasa hiyo madhabahu, haribu hiyo madhabahu, haribu hiyo madhabahu, haribu hiyo madhabahu, haribu hiyo madhabahu. He, madhabahu ya udhaifu leo naipiga madhabahu hiyo, leo naivunja vunja, leo naipiga madhabahu, madhabahu ya udhaifu, udhaifu kwenye ibada, udhaifu kwenye ibada, udhaifu kwenye mioyo ya watu, udhaifu kwenye miili, udhaifu kwenye afya, udhaifu kwenye biashara, udhaifu kwenye maendeleo, udhaifu kwenye kanisa. Kila madhabahu ya udhaifu leo tunaipasua, leo tunaipasua, leo tunaipiga. Hebu piga hiyo madhabahu leo, piga hiyo madhabahu leo, piga hiyo madhabahu leo, piga hiyo madhabahu. Yabashapapa yabasantarabababa yamoshapapa yekaparamasapa. He, madhabahu, madhabahu ya udhaifu, ya mafarakano, he madhabahu ya mafarakano, he madhabahu ya kukandamiza, he madhabahu ya kugandamiza. Leo napiga madhabahu, leo napiga madhabahu, leo nabomoa madhabahu, leo naangusha madhabahu, leo napiga madhabahu, leo naponda madhabahu. Yabashapa yebasatata yadakaparamamamamama imashapapa yekaparamasapa yamashapabababa. Ewe madhabahu, madhabahu ya udhaifu, madhabahu ya kuinamisha, leo napiga madhabahu hiyo, leo napiga madhabahu hiyo, leo napiga madhabahu hiyo. Yakaparamasedede rabashamba baba mama yededededede saba baba baba yakaparama shaba baba baba yekaparama saba baba mama yekaparama shaba baba mama yakaparama saba baba yakaparama shaba baba. Naipiga madhabahu hiyo, naipiga madhabahu hiyo, haitainuka, haitatenda kazi, haitajengeka, haitaimarika, haitaimarika. Madhabahu yoyote ambayo inampa nguvu adui, leo napiga madhabahu hiyo, leo napiga madhabahu hiyo, leo napiga madhabahu hiyo. Hebu sema navunja madhabahu hiyo, hebu ivunje, vunja, haribu madhabahu hiyo, haribu, haribu, shambuli. Yakaparamashapa rebasapapapa rabashapa baba baba, naziendea madhabahu hizo, napiga madhabahu hiyo. Sema napiga madhabahu hiyo, naipiga kuanzia sasa. Hebu ivunje madhabahu hiyo, sema navunja madhabahu, naivunja madhabahu iliyokamata mioyo, iliyokamata akili, iliyokamata ufahamu, inayoiba mioyo, inayofanya uchanganyikiwe. Leo piga madhabahu hiyo, ponda madhabahu hiyo. Leo tunaipiga hiyo madhabahu, leo ikuachie, leo ikuachie. Leo napasua madhabahu yoyote, madhabahu katika jina la Yesu. Rabashama mama mama mama, hebu sema achia. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu. Ukiwa umesimama, inua mikono yako juu, sema kwa damu ya Yesu, kila madhabahu iliyojengwa mahala popote kwa ajili ya kuniwekea udhaifu, kwa ajili ya kuniwekea udhaifu au kuweka mahali hapa udhaifu, madhabahu leo nakupiga. Madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kishetani, madhabahu ya laana, madhabahu ya balaa, ewe madhabahu, leo nashinda madhabahu kwa jina la Yesu. Sema naibomoa madhabahu iliyotengenezwa, iliyoandaliwa, iliyoimarishwa ili kunizoofisha, leo naiharibu kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, kila aina ya madhabahu leo naikataa kwa jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi tena mengi kwa Bwana. Hallelujah. Pigie Yesu makofi mengi. Hallelujah. Ongeza makofi tena. Hallelujah. Wow. Tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa, na leo Mungu ametupa kibali ndani ya wiki hii. Ni wiki ya kukombolewa kutoka kwenye kila aina ya madhabahu. Kwa lugha nyingine, ningekuwa ni mimi ni wewe, ningempigia Yesu makofi kwa sababu amenitembelea. Ukiona jumbe zinazofundishwa za namna fulani na zimeandaliwa wiki, ujue ni wiki ambayo Mungu anataka kutembelee.
Yamkini kwenye maeneo hayo ya madhabahu, yamkini umefungwa, umelogwa, kuna mtu anachezea nafasi yako. Kwa ni wiki moja ambayo ya kuwajibika sana ili Mungu akusaidie. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tunataka, kwa sababu tunataka tuombe na tuombe watu pamoja na wewe uliyeonewa, Mungu akusaidie akufungue. Kuna mahala tunataka tuanzie. Huwezi kufunguka kama hujafahamu kwanza. Tulikuwa tuna uwezo wa kusema tusimame afu nianze kuombea matatizo, lakini haitakuwa deep, haitaingia sana na kupokea uponyaji kama hujaelewa. Tafasiri ya Mungu ili akuponye ni mpaka umuelewe. Hujamuelewa haponyi. Ukisoma maandiko yetu matakatifu kwenye kitabu kitakatifu Biblia, inasema utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Yaani huwezi kuwa huru kama hujapata kufahamu. Kwa hiyo ili uwe huru lazima kwanza upate ule ufahamu. Kwa hiyo ufahamu ni lugha mojawapo ya kumsaidia aliyeonewa asionewe. Kwa hiyo tunapojifunza neno la Mungu linatusaidia ili tusionewe. Kwa hiyo nikupe tu ukae vizuri, uwe na ufahamu na Mungu akusaidie katika ule ufahamu wako. Sema amen ili uelewe. Sasa kwa sababu tunataka tuvunje madhabahu, na mtu utajiuliza madhabahu ni vipi? Madhabahu hiyo, madhabahu, madhabahu, madhabahu. Kuna mwingine labda umesikia habari ya madhabahu juu juu, hujaielewa sana. Na uelewi madhabahu ni nini, madhabahu ni kitu gani, ili kuvunja madhabahu inakueje madhabahu. Lakini angalau ukijifunza vizuri, alafu baadaye tukapata muda wa maombi, utaona Mungu ataleta wokovu. Sasa nianze moja kwa moja. Kwanza somo langu linaitwa kuvunja madhabahu ya uharibifu. Kuivunja madhabahu ambayo imejengwa kwa ajili ya kuleta uharibifu. Kuna aina kwanza mbili za madhabahu. Aina ya kwanza, kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Aina ya kwanza, kuna madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ni mahala ambapo wana wa Mungu wanaenda kumwabudu Mungu hapo. Kwa hiyo inaitwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya pili, madhabahu ya shetani. Madhabahu ya shetani ni wale watu ambao wanaamini ushetani, wanaenda kwenye madhabahu za kishetani. Ndio hizo madhabahu za kishetani. Ukienda kwa mganga umeenda kwenye madhabahu ya shetani. Ukienda kwenye mizimu umeenda kwenye madhabahu ya kishetani. Ukienda kwenye miti mikubwa ambao wazee wetu zamani walikuwa wanaiabudu mpaka leo hii inaabudiwa, ni madhabahu za kishetani. Ukienda kwenye makaburi ya watu waliokufa ukafanya matambiko, umeiendea madhabahu ya shetani. Madhabahu za kishetani. Ukimwendea mganga wa kienyeji, mizimu, umeiendea madhabahu ya kishetani. Ukiwaendea Freemason, umeiendea madhabahu ya kishetani. Kwa hizo zote ni madhabahu au ni mahala ambapo shetani huwa anatendea kazi. Kwa hiyo inaitwa madhabahu ya kishetani. Kwa madhabahu ya Mungu aliye hai ni hizi madhabahu ambazo tunaziendea. Kama saa hii umeiendea madhabahu ya Mungu aliye hai, ungepiga makofi, sema amen. Ndiyo madhabahu ambayo haiamini shetani, haiamini mizimu, haiamini vitu vingine vyote vya mababu vya asili. Yenyewe inaamini tu kumwamini Yesu na kuliamini jina lake, unapokea uzima. Kwa hiyo inaitwa madhabahu ya Mungu aliye wa kweli. Kwa hiyo kuna madhabahu hiyo, kuna madhabahu za kishetani na madhabahu za Mungu aliye wa kweli. Watu zamani pale nyuma walikuwa wanamjengeaga sana Mungu madhabahu, wanajenga kwa ajili ya Mungu. Lakini kuna watu ambao kwenye vitabu vitakatifu wanaoneshwa walikuwa wanajenga madhabahu kwa ajili ya shetani, lakini wako waliojenga madhabahu kwa ajili ya Mungu. Niseme kwanza, tunapoongelea madhabahu, madhabahu ni nini? Nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni nini? Taandika kidogo kwa yule mwandishi mzuri. Madhabahu ni nini? Kwanza liwe swali kwamba madhabahu ni nini? Tunapoongelea madhabahu, madhabahu hiyo ni nini? Hiyo madhabahu ni nini?
Madhabahu ni daraja au kiunganishi. Madhabahu ni daraja au kiunganishi. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni daraja au kiunganishi kutoka ulimwengu wa mwili kuingia ulimwengu wa roho. Madhabahu ni daraja au kiunganishi kutoka ulimwengu wa mwili kuingia ulimwengu wa roho. Maana ya madhabahu ni daraja au kiunganishi kutoka ulimwengu wa mwili kuingia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa Mungu au wa shetani. Hapo mbele unaweza ukaandika ulimwengu wa Mungu, sentensi hiyo hiyo, ulimwengu wa Mungu au wa shetani. Madhabahu ni daraja au kiunganishi kutoka ulimwengu wa mwili kwenda ulimwengu wa roho, ulimwengu wa Mungu au ulimwengu wa shetani. Kwa nini ulimwengu wa Mungu au ulimwengu wa shetani? Yaani madhabahu inaweza ikatumika kwenda kwa shetani na madhabahu inaweza ikatumika kwenda kwa Mungu, ikakuunganisha kutoka ulimwengu wa mwili kwenda ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo ni daraja. Madhabahu ni kiunganishi kikubwa sana kinachoyachukua ya rohoni kuyaleta mwilini na ya mwilini kuyapeleka rohoni. Kwa lugha nyingine, madhabahu ni daraja. Madhabahuni ni mahala ambapo pamehifadhi nguvu ya Mungu. Ndio mahala ambapo tunaita pana neema kubwa ya Mungu iko madhabahuni. Na ilikuwepo tangu zama hizo, watu walikuwa wanamjengea Mungu madhabahu. Kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 17 mstari wa 15, watu walikuwa wanajenga madhabahu.
Imeandikwa, Musa akajenga madhabahu,
Musa akajenga madhabahu,
akaita jina lake Jehova Nisi.
akaiita jina lake Jehova Nisi, na ina maana yake.
16. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki
Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki vizazi baada ya vizazi.
kizazi baada ya kizazi.
Amejenga madhabahu, ameipa jina. Jina la hii madhabahu inaitwa nini? Jehova Nisi. Maana yake Bwana atakuwa na vita na Amaleki vizazi na vizazi. Kila madhabahu inajengwa kwa maana. Kila mahala penye madhabahu iko madhabahu kwa maana. Ndani ya hiyo madhabahu ina maana. Hakuna madhabahu inayojengwa alafu haina maana. Ile maana ya hiyo madhabahu ndio utendaji kazi wa hiyo madhabahu. Kama imejengwa kwa maana ya kuleta mauti, kila mara patakuwa pana mauti kwenye familia. Kama imejengwa kwa maana ya kuleta vita vizazi na vizazi na Amaleki, vizazi kwa vizazi, vyote vinavyotokea kwa Amaleki vyote vitakuwa ni vizazi vya vita. Kwa hiyo huyu Musa amejenga madhabahu akaitwa Yehova Nisi. Alipoipa hiyo jina kwamba madhabahu hii jina lake lina maana hii, siku zote madhabahu hii itasimama vizazi na vizazi katika ukoo huu wa watu wa namna hii, hii madhabahu itasimama kwa ajili ya kusababisha matukio ya vita vizazi na vizazi. Hii inatufundisha kwamba kila madhabahu inakuwa inajengwa kwa maana, na hakuna madhabahu ambayo haina maana. Kuna madhabahu ambayo iko mahala ambayo yenyewe inasababisha mauti, yenyewe inasababisha kukataliwa, yenyewe inasababisha kukosa nguvu. Imesimama yenyewe ni kukukosesha nguvu tu. Kuna madhabahu ambayo imejengwa mahala yenyewe kazi yake asiolewe huyu. Kuna madhabahu ambayo imejengwa mahala Hii familia sitokee yoyote aliyeolewa. Imesimama hapo. Huyu Musa anajenga madhabahu. Musa sio malaika, alikuwa ni mwanadamu, ila alijenga madhabahu akaipa na jina. Na hiyo madhabahu vizazi na vizazi ikasimama sasa na jina ambayo imepewa. Leo tunaiangusha madhabahu iliyosimama na jina la balaa kwenye maisha yako. Ningekuwa mimi ningesema ameni. Piga Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie kwenu kuna madhabahu gani? Tupige hatua, utanielewa tu. Siku nne hizi Mungu ametaka wewe unielewe. Alafu upone, haijawahi kutokea. Na ile madhabahu iliyojengwa ivunjike kweli kweli. Na wewe uchomoke uwe yule ambaye Mungu alimtaka awe. Piga Bwana Yesu makofi, uwe yule ambaye Mungu alimtaka awe. Na utakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Piga tena hatua. Kwenye kitabu kile cha Yoshua, ile sura ya 8 mstari ule wa 30. Yoshua ile sura ya 8 mstari wa 30.
Imeandikwa, ndipo Yoshua alijenga madhabahu kwa Bwana
Ndipo Yoshua alijenga madhabahu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli katika mlima Ebali.
Amemjengea nani? Mungu wa wapi? Mungu wa wapi? Wanyamnywili, Tabora, Singida, Simiyu, Tanga kule kwenu.
Wa Israeli, wa Israeli.
Yeye amejenga kwa Mungu wa wapi? Wa wapi? Anatambulisha sio tu kwa Mungu, ni Mungu wa wapi? Wa Israeli. Kwamba kuna miungu ambao watu wanaweza wakaijengea madhabahu, Mungu wa Machame, ambao miungu ya Machame kwa karne ya leo inaitwa mizimu, au akajenga kwa ajili ya mababu. Sasa huyu anasema Yoshua akaijenga madhabahu kwa Mungu wa Israeli. Yeye anajenga ili Mungu wa Israeli, ili anapotembea kule Israeli na atembee na hapa pia. Mungu wa Israeli awe Mungu wetu. Ni kwamba anaruhusu nguvu ya Mungu wa kule Israeli awe ni Mungu mpaka wa hapa nilipo. Kwamba ile madhabahu ile namjengea, najiungamanisha na hiyo madhabahu. Kwa amejiletea kwamba Mungu wa kule awe ni Mungu wangu, na pia akajenga madhabahu lakini kwa Mungu wa Israeli. Cha ajabu, kila madhabahu iliyokuwa inajengwa ilikuwa inapewa jina. Hakuna madhabahu ambayo ilikuwa inajengwa alafu haijapewa jina, na lile jina lilikuwa lina maana. Na ile maana ya lile jina ndio ulikuwa utendaji kazi wa hiyo madhabahu. Kwa kuna madhabahu ambayo inaweza ikajengwa mahala, madhabahu ya uasherati. Madhabahu hii inafukiza tu uasherati, inafukiza tu, sio inafukuza, inafukiza tu uasherati. Madhabahu hii hasara, madhabahu hii magonjwa, madhabahu hii balaa, madhabahu hii mafarakano. Ndio maana kuna mahala mafarakano hayaishi, kwa sababu liko li madhabahu limejengwa kwa ajili ya kuimarisha mafarakano. Leo tunapiga madhabahu ya mafarakano, na ikipigwa hiyo madhabahu utaona mnaanza kujitambua wote ndani ya familia, wanaanza kuelewa. Leo tunapiga madhabahu ya mafarakano. Hebu sema anapiga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Anaelewa aseme amen. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie yale mafarakano yaliyo kwenu yale. Mwangalie tena usoni, mwambie yale mafarakano yaliyo kwenu yale, kuna limadhabahu. Unakaa tu na mtu anakuambia nakupa talaka, ni kwamba hakupendi. Nakupa talaka. Mimi nakupa talaka. Kila saa talaka. Hana gajema yani. Hana kwamba leo nimekumisi. I love you. Yeye kila siku talaka. Mwingine talaka. Unakoroma vipi hivyo nakupa talaka? Yaani yeye kidogo kadosari anawaza talaka. Kuna limadhabahu liko linasema talaka talaka. Leo linavunjika, mambo yanabadilika. Leo linavunjika, mambo yanabadilika. Leo hiyo madhabahu inavunjika, mambo yanabadilika. Anayenielewa sema anavunja hiyo madhabahu. Sema madhabahu leo pasuka. Kuna mtu ananielewa? Kwa kuna limadhabahu fulani ambayo linajengwa mahala. Ukisoma tena kitabu kile cha Waamuzi, Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 24. Tunasoma maandiko matakatifu, Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 24.
Imeandikwa, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu,
Ehe. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu.
akaita jina lake Jehova Shalom.
Ehe. Akaita jina lake Yehova Shalom. Anaendelea.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri.
Hata hivi leo iko hiyo madhabahu aliyomjengea Bwana. Amejenga madhabahu akaipa na jina. Wengi waliokuwa wanajenga madhabahu walikuwa wanatoa na majina. Sasa nimejaribu kuonesha kwenye madhabahu. Madhabahu ni kila kitu. Madhabahu ina nguvu sana. Kuna madhabahu za upande wa shetani na kuna madhabahu za upande wa Mungu aliye hai. Kuna watu wanajenga madhabahu ili Mungu ashuke juu ya hiyo madhabahu, ili haja zao, mahitaji yao yatimizwe kwenye hiyo madhabahu. Kuna ambao kwenye ukoo au kwenye familia wanajenga madhabahu ili miungu ishuke kwenye hiyo familia ili itimize haja zao. Kwa kuna madhabahu. Na kuna watu ambao wamefungwa na madhabahu fulani, madhabahu za kichawi, madhabahu kwenye ukoo amefungwa, familia nzima imefungwa, wanafamilia wana ukoo wote wamefungwa, liko ni madhabahu mahala. Lakini utakapoomba ukasema katika jina la Yesu, kila madhabahu mahala popote iliyonifunga leo naipasua. Kwenye ulimwengu wa kitakachotokea kwenye lile eneo ambalo iko hiyo madhabahu ambayo imefunga mambo yako, ambayo imezuia vitu vyako, hiyo madhabahu itakapobomoka kule, utaanza kuona ile afadhali iliyokuwa haipo itaanza kutokea, ile hatua iliyokuwa haipo itaanza kutokea, yale mambo uliyokuwa unayataka yataanza kutokea. Jioni ya leo niko hapa sio kama mwana kampeni, niko hapa ni kuzivunja madhabahu na kuleta matokeo yanayotakiwa kutokea. Yale matokeo kwenye biashara, kwenye kazi yatokee kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema, kila madhabahu inayonizuia leo naipiga ili nipige hatua. Mwambie jirani yako sio, mwambie kuna madhabahu linakuchelewesha. Mwambie unadhani wewe ni wa hapa, wewe ni wa kule, ila iko madhabahu inakuzuia. Leo piga hiyo madhabahu. Unanielewa? Wewe una kitu kikubwa ndani ila kuna madhabahu inakishindilia. Leo piga ile madhabahu ili kile kilicho ndani yako kiachiliwe. Wewe una nyota nzuri ya kibali na kupendwa, lakini kuna madhabahu inashikilia nyota yako. Leo piga hiyo madhabahu ili nyota yako itokee. Kuna watu wakinielewa hapa, kuna vitu vitatokea. Yamkini una muunganiko mzuri na Mungu, ila kuna madhabahu inazuia. Leo tunapasua hiyo madhabahu ili mambo yako yawe salama, ili hatua zako ziwe salama, ili ndoa yako iwe salama, ili kazi yako iwe salama. Sema, naivunja madhabahu iliyotengenezwa kwa jina langu. Sema, wewe madhabahu leo vunjika. Unanielewa mwana Mungu? Nitakuonesha tu, utaona madhabahu, issue ya madhabahu yani. Na ukidiri kuziangusha madhabahu, kuna vitu vyako vingi vitachomoka kabisa yani. Kabisa yani. Sasa madhabahu, ili shetani ashuke anataka madhabahu. Mungu ili ashuke anataka madhabahu. Kwa nini tunasema hivyo? Ilitokea siku moja Elia, tuangalie historia ya Elia. Ilitokea kwenye huo mji watu walikuwa ni wengi, akifanya miujiza bahari, watu wanamsifu bahari. Akifanya miujiza Elia kwa nguvu ya Mungu, watu wanamsifu Mungu. Wale watu walikuwa ni watu ambao hawana msimamo. Wakiona miujiza ya bahari wanamtukuza bahari. Wakiona miujiza ya Mungu wanamtukuza Mungu. Walikuwa ni watu ambao hawanaga msimamo. Kwa kila muujiza unaotendeka kwenye nchi wanaufurahia. Hawanaga kusema huu ni muujiza wa shetani. Na hawa manabii ambao walikuwa wanamilikiwa na Yezebeli walikuwa ni manabii wengi ambao wao wengi wamesimama na bahari. Kwa hiyo Yezebeli amewakusanya manabii wengi wa bahari, amewafanya kuwa wa kwake, na ndani ya mji huo anatawala Yezebeli kwa sababu ana manabii wengi.
Wengi hao manabii wa Baali walikuwa ni kama wanga, wachawi ndani ya mji, ndani ya taifa, wachawi wamejaa wa kutosha. Sasa hao wachawi wakawa wanafanya matukio. Moja ya matukio, kuna wakati hao wachawi ndani ya mji wanashusha mioto, inatokea. Watu ndani ya mji wote wanamwamini, wanawaamini hawa manabii. Na hawa manabii walikuwa wanamilikiwa na huyu Yezebeli, na Yezebeli alikuwa ni mfuasi mkubwa sana wa Baali, na Baali ndo shetani. Sasa kwa hiyo hawa watu wote hao, kila miujiza inayotokea wanasema Baali hatari. Akifanya muujiza Elia, wanasema Elia hatari. Kwa hao watu ni watu ambao hawana misimamo, wakawa wamejaa ndani ya mji. Ikatokea hiyo vurugu, watu hawana msimamo. Kwa Baali wapo, kwa Jehova wapo, kwa Baali wapo, kwa Jehova wapo. Elia akasimama akasema, nyinyi watu. Akamfuata kwanza Yezebeli, akamwambia Yezebeli. Yezebeli alipomwona Elia akamwambia, wewe mtu wewe unayewataabisha watu siku zote. Elia akamjibu Yezebeli akamwambia, anayewataabisha watu siku zote ni mimi, ni wewe. Wewe ndiye mtaabishaji wa watu, kwamba unawapeleka peleka, lakini Mungu wa kweli ni Yehova. Elia akawaambia, tukusanyikeni twende katika mlima Karmeli. Tukifika kwenye ule mlima, yule Mungu atakayeshusha moto, huyo ndiye Mungu ambaye watu wote katika Israeli watamwabudu huyo. Twende kwenye mlima Karmeli. Baadaye wale wafuasi wa Baali wakasema sawa, manabii wa Baali. Elia akasema mimi nitakuwa peke yangu, twende kule, yule Mungu atakayeshusha moto, huyo ndiye atakayekuwa Mungu. Biblia inasema wakapanda mpaka kwenye mlima Karmeli. Walipofika na watu wengi mno, wale watu wakauzingira ule mlima ili washuhudie. Wale wanaoamini Baali wachawi wakawa nao pia wamejikusanya, wakajenga madhabahu. Biblia inasema wakajenga madhabahu kwa ajili ya Baali, ili wamshushe Baali, ili Baali alete matukio. Walijua Baali hawezi kuleta matokeo kama haijajengwa madhabahu au mahala pa Baali kutua. Leo tunapiga viwanja vya wachawi kutua. Hujanielewa wewe, hujanielewa. Nasema tena, leo tunapiga viwanja ambavyo wachawi wanatua. Kama wanatua kwenye mbuyu ulio penuni mwako, leo tunaukausha huo mbuyu. Leo tunakausha huo mchikichi. Leo tunakausha huo mwarobaini. Leo tunakausha kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie twende mlima Karmeli. Pale ndipo utakapojua. Gonga na jirani yako mwambie nimekuja kwenye bonde hili, nataka Mungu wa kweli ajulikane sasa. Bado hujasema. Kazia macho jirani yako mwambie hongera kwa kuja kwenye bonde hili. Mungu wa kweli na ajitetee leo. Sema kama unahitaji Mungu ajitetee. Sema Mungu wa kweli na ajitetee leo. Sema tena Mungu wa kweli na ajitetee leo. Wangapi wanamjua Mungu wao? Wangapi wanaelewa kazi za Mungu wao? Mungu wa kweli na ajitetee leo. Elia akaenda mpaka kwenye mlima huo Karmeli. Wakafika mpaka pale, wale wafuasi wa Baali wako pale. Wakaanza kuitana vigagula vya mji. Unajua kuna miji kuna vigagula. Hata kwenye mtaa wako wako vigagula. Wako wanaruka na ufagio, wako wanaruka na nyungo, wako wanaopotea ghafla, wako wanaotembea na vitambaa. Vigagula wote wakakusanyika. Wakasema ni saa ya kwenda kumuinua Baali. Twende kwenye mlima Karmeli tukamuoneshe Elia. Ni kijana mdogo wa juzi juzi, analeta mizaa kwenye mji wetu. Na sisi yule malikia ambaye ndo mke wa mfalme, sisi ndo ametushika sisi. Kwa hiyo sisi ndo tunatawala katika Israeli. Maana mfalme ndani ya mji alikuwa ameoa mwanamke mwanga vibaya mno. Uwe na halahala katika kuolewa au kuoa. Unaweza ukaolewa na mwanga ukaoa mwanga. Tunampasua leo hata kama ni mwanga. Biblia inasema baadaye wakatoka kwenye huo mlima, Wale waganga wachawi wakajenga madhabahu. Walipojenga ile madhabahu, wakaanza kupiga kelele juu ya ile madhabahu, ili Baali hawajibu kwa moto, kwa sababu walipeana kiapo kwamba yule Mungu asiyejibu kwa moto, kama Mungu wenu hajajibu kwa moto, wote tunawachinja kwa upanga kama Mungu wenu hajajibu kwa moto. Na yule Mungu atakayejibu kwa moto atamchinja mwenzake. Elia akasema sawa, mimi niko tayari kuchinjwa kama Mungu wangu hajajibu kwa moto. Kama nyie na kweli na nyie Mungu wenu hajajibu kwa moto, na wachinja wote. Sasa wale waliokuwa na muamini Baali wengi, mara nyingi katika njia ya uovu wako wengi, katika ile njia ya haki wanakuwa wachache. Piga Bwana Yesu makofi. Uko peke yako na huna sababu ya kusema yani mimi kwenye ukoo niko peke yangu. Jipe big up. Wewe ni wa faida. Nasema tena, wewe ni wa faida. Gonga na jirani yako, mwambie ndani ya ukoo uko peke yako. Mwangalie tena usoni, mwambie wewe ndani ya ukoo uko peke yako. Mwambie wewe ni mtu wa faida. Ukiona amenuna achana naye, tafuta mwenye tabasamu kama la kwako. Mwambie wewe ndani ya ukoo uko peke yako. Mshike mkono, mwambie wewe ndani ya ukoo wako uko peke yako. Mwambie wewe ndo noma. Wewe ndiye mtu ambaye Mungu anataka ili akomeshe ukoo mzima. Si ungenisaidia kusema amina kama unaweza? Si ungenisaidia kusema amina kama unaweza? Unajua ndani ya ukoo tungeokoka wote, angeokoka yule. Wakati mwingine Mungu haanzagi na wote. Mungu anaanzaga na kimoja, yanatokea maelfu kwa maelfu. Na chochote kinachoanza kimoja huwa kinazaaga kwa ushindi. Pokea neema ya kuzaa kwa ushindi. Pokea neema ya kuzaa kwa ushindi. Anayenielewa sema amen. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Elia sasa akawa yuko mmoja. Wakaijenga ile madhabahu, wale wa Baali wakajenga madhabahu yao. Walipojenga madhabahu wakatafuta na kafara. Naona kafara. Kafara wakatoa ng'ombe, wakamweka juu ya madhabahu. Walipomweka wakaanza sasa kusambula. Hey, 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 hey. Kama bibi yako siku hiyo alikuwepo naye alikuwepo pale. Hiye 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 hiye. Babu yako naye si mwanga yule naye alikuwepo labda pale. Wakaanza hii na shangazi yako na binamu yako naye alikuwepo pale. Wakaanza hii hii ka hii hii hii. Wakasasambula kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri. Adhuhuri saa kama saizi jioni. Wanacheza tu, wakucheza viduku vilikuwa pale. Wakajika. Biblia inasema walipofanya hivyo wakaona huyo Mungu ashuki, wasijue mahala popote alipo Elia Mtishbi hakuna uovu unaweza ukapita. Na mimi nasema mahala popote utakapokuwepo wewe hakuna uovu unaweza ukapita. Sema tena amen. Gonga na watu wawili hapo, waambie mahala popote nikiwepo tu, takataka haipiti. Gonga na watu kama watatu hivi, waambie mahala popote mimi nikiwepo hakuna takataka, hakuna cha mwanga wala cha binamu mchawi wala cha shangazi mchawi. Piga Bwana Yesu makofi wewe ukiwepo tu. Biblia inasema wakaanza kuita mpaka majivu mwili mzima, wakavaa na magunia, wakapiga mayowe, wakapiga kelele, wakaita mpaka koli kabasi kama anapasa vilivyo basi. Lakini Mungu wao wala hakushuka, wala hakuwajibu, hakuwajibu kwa upepo, wala hakuwajibu kwa mvua. Na mimi natangaza wachawi wanaokuandama hawatajibiwa kwa mvua, wala kwa upepo, wala kwa mawingu. Anayenielewa sema amen. Yeah! Mungu akupe leo upako. Mungu akupe leo upako utakaotoka nao. Yoyote atakayeshindana na wewe kuanzia leo mpaka unamaliza mwaka akwame. Akwame. Pokea neema hiyo, akwame kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakaita ashuki, ita, ashuki, ita, paka majivu. Wakajipaka, ita, nyoa na denge. Ita, nyoa na denge, hamna. Upala. Wakuruka sambasoti, wakaruka sambasoti. Kagoma. Wakunanili, wakusota chini, wakasota. Kagoma. Wakuchamba chini, wakachamba. Kagoma.
Biblia inasema walipoona ashuki na amemwekea na sadaka na kafara, wakachukua nyembe wakajikatakata milini mwao ili ashuke. Napo pia damu zao akagoma. Walijua damu zao anaweza akaja. Na mimi nasema safari makafara yao hayatatenda kazi, uchawi wao hautatenda kazi, maagano yao hayatatenda kazi, mazindiko yao hayatatenda kazi. Ananielewa? Kuanzia leo hawatatenda kazi. Kimya pakawa shwari, hakuna anayefanya, pametulia ya. Mungu ashuki. Unajua, anajua kabisa ukimchanja chale, mizimu inayopenda chale inakuja. Wakajipiga chale, imegoma. Tatu wamechora na tatu zimegoma. Mwambie jirani yako sio, mwambie si unategemea ukichanja chale ndo linakuja. Chanja leo uone kama litakuja. Mwangalie tena usoni, mwambie wachanje leo alafu waone kama itakuja. Anategemea kama chale nikichanja hapa haisemwa hego, lazima waje. Wakajichanja chale, walichamba kwanza, wakajua tukipiga kichambo hapa chini haizei, tukisota hapa saa hiyo hiyo wanashuka. Wakasota, miungu imegoma. Afu Elia amekaa pembeni, kama palikuwa pana bigijii kipindi hiko alikuwa anatafuna bigijii, anasubiri wamalize. Wale watu wakasubiri, wamesimama wanasubiri waone huo moto, wanasubiri wanaona moto hautokei. Hawa watu wakarudi wakaanza kukaa pembeni, wakulala kwa sababu ya uchovu, wakalala. Wale wachawi wakaendelea kupiga kelele, na mimi nasema watapiga kelele lakini hawatashinda. Watapigana lakini hawatashinda. Nimekuambia wiki hii ni wiki ya watu kufunguliwa, na ile madhabahu lazima ipasuke, na ile madhabahu lazima ikuachie. Anayenielewa sema achia. Achia. Sema madhabahu uliyesimama mahala wanapoita miungu yao ili iharibu vitu vyangu, safari hii ile miungu yao haitaharibu vya kwangu. Wamezoea wakitaka kuharibu biashara wanaenda kwenye madhabahu wanazozitegemea, wananuia biashara inaharibika. Safari hii wakitaka kuharibu, wakinuia, madhabahu yao haitaleta majibu. Madhabahu yao haitaleta majibu. Nasema tena, madhabahu yao haitaleta majibu. Inua mikono yako, sema Mungu wangu, leo wanatakiwa wakujue. Bado inua tena mikono, usibembeleze, usinong'one. Inua mikono, sema maneno, sema Mungu wangu, leo wanatakiwa wakujue, bado hawajakujua. Leo wanaochezea maisha yangu, wanaoiba nyota yangu, wanaoharibu hatima yangu, wanatakiwa wakujue, bado hawajakujua. Nataka leo hii, leo Jumatatu, leo wakujue, wakujue, wakujue. Sema tena, wakujue. Kuna mtu unavyosema hivyo kwenye ulimwengu wa roho moto unaenda. Kwenye ulimwengu wa roho nguvu ya Mungu inasukuma. Kwenye ulimwengu wa roho nguvu ya Mungu inasukuma. Kwenye ulimwengu wa roho madhabahu inapasuka. Kwenye ulimwengu wa roho miungu inafyata. Kwenye ulimwengu wa roho mizimu inakuachia. Kwenye ulimwengu wa roho nyota yako inaachiliwa. Aise, leo nimefunga kwa ajili yako. Leo niko mbele ya madhabahu yako. Ile madhabahu ya uchawi, ile madhabahu inaiba nyota, ile madhabahu inaiba uso wako, leo itaachia madhabahu yako hiyo. Hebu sema achia, pasua. Gonga na jirani yako, sema kila madhabahu inayoniandama leo itapasuka. Sema tena, kila madhabahu inayoniandama leo itapasuka. Sema kila madhabahu iliyoiba nyota yangu leo itapasuka. Sema ndakuwa yule aliyepangwa kuwa. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Rabosaya nanana. Nasema pokea hiyo neema, uwe yule aliyepangwa kuwa. Mungu alipanga uje kuwa mtu wa kwenda kuinua familia yako.
Mungu alipanga uje kuwa mtu ambao unakuwa ndani ya familia yako. Mungu alipanga uje kuwa ndani ya ndoa yako yenye baraka. Kwenye ulimwengu wa roho wako watu walioenda kwenye madhabahu zao wamefifisha nyota yako. Leo tunatuma radi kule waliko. Leo tunatuma moto kule waliko. Ile madhabahu lazima iachie. Inua mikono yako, sema madhabahu wanaoenda kila siku kulitaja jina langu, leo mwisho. Nimechoka. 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 Ijulikane Mungu wangu ni moto. Mungu wangu anaweza. Iwe kama unavyosema, iwe kama unavyosema, iwe kama unavyokiri. Ananielewa, pokea upako huo wa hiyo madhabahu kuvunjika. Kuna mtu ananielewa hapa? Unanielewa mwana wa Mungu? Liko ni madhabahu mahala yani. Hili ni madhabahu wakalisimamisha, wakasota, wakaita, wakapiga na ngoma zao, wakacheza na ile michezo yao. Mungu wao kagoma kuja. Wakasema ili tumshawishi Mungu ashuke, kwa sababu hata hao watu wameshatuchoka. Ili tumshawishi tujikatekate, tujikatekate hata kwa mawe, kwa nyembe, katika miili yetu, ili ile mizimu ione hata damu ije, ione damu. Kumbe wanaojikatakata, nikuonesha hapo au sio? Kwa sababu pasa mbona kama anasema yeye, wakajikatakata. Tuangalie hapo, wakajikatakata, wakajikatakata kwa nyembe,
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 28. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu
wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe, kama ilivyo.
na nyembe kama ilivyo desturi yao.
Kumbe ni kawaida yao kujikata. Ndio maana hata wenyewe walishakuchanja chale ulivyoenda kwa waganga. Gonga na jirani yako anajitia ajaenda. Kumbe ni muumini mzuri sana. Wa nani? Wa Yesu. Haleluya. Ndio maana hata wewe ulipoenda kwa mganga alianza kukuchanja chale. Biblia inasema wakajikatakata kwa visu na kwa nyembe, lakini wakati huo wamepiga mayowe. Leo kelele zao hazitafua nazi hapa. Nasema tena hazitafua lolote hapa. Wewe utashinda katikati ya maisha yao. Anayenielewa pokea neema hiyo, wapende wasipende. Anayenielewa sema fire. Sema napenya kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu, kila aina ya madhabahu iliyojengwa inayonizuia nisiwe yule anayetakiwa kuwa, leo naivunja hiyo madhabahu. Unanielewa mwana wa Mungu? Biblia inasema wakajikatakata na kwa jembe, kata miili yao. Ndio maana ukienda kwa mganga, mganga anapenda sana kukata. Mwambie jirani yako sio ni mambo una machale utazani mkeka. Mshike mkono, mshike mkono, amenuna. Mwambie wamekuchanja chale. Mwambie wewe una machale kila sehemu yani. Kwenye utosi, kamata mkono, kama mshike. Mwambie wamekuchanja kwenye utosi. Mwambie wameiba mpaka akili zako yani. Ndio maana kuna wakati ukikaa unasema hivi mimi niko sawa. Mimi kama naweuka, wamechanja. Leo tunaziba pale walipochanja. Ningekuwa mimi ningesema amina, unaona aibu ya nini wakati ulishachanjwa? Sema tena amina, unaona aibu ya nini wakati ulishachanjwa? Anayenielewa aseme amina, sema fire. Sema naifuta hiyo chale kwa jina la Yesu. Si ulishachanjwa mwaego? Sasa unajitia msamaria mwema wakati una machale hapo. Mpe jirani yako 5, mwambie una machale wewe. Hebu mwangalie tena usoni, mwambie una machale wamechanja. Kuna mengine mapya mapya. Mpe 5, mwambie una machale wewe. Wewe hujui tu kuna mtu unaongea naye hapo. Mwambie una machale wewe. Alafu mwangalie usoni, mwambie afu umeponea chukuchuku.
Ungekuwa mchawi sasa hivi. Maana karibu dawa zote unazijua. Ulivyokuwa bonge la mshirikina dawa zote unazijua. Ndio maana mpaka leo imani yako uko kwa Yesu, lakini bado una imani ya mizizi. Kwa sababu umekaa sana kwenye mikono ya kishirikina. Wanaomwamini Yesu hawaamini mizizi. Wanaomwamini Yesu hawaamini habari ya mababu. Wanaomwamini Yesu hawaamini habari ya matambiko. Wanaomwamini Yesu wamevuka kutoka mautini wameingia uzimani. Wanaomwamini Yesu hawapo gizani, wako nuruni. Wanaomwamini Yesu wanang'aa na kustawi. Wanaomwamini Yesu hakuna silaha juu yao, wao wana amani. Sema amina. Ungana na mimi tunaomwamini Yesu, mikono juu, sema amen. Sema kwa jina la Yesu, kila aina ya madhabahu wanayotajaga tajaga jina langu, safari hii nalitoa jina langu kwenye hiyo madhabahu. Piga Yesu makofi. Sema amina. Biblia inasema wakaita ita ola, baadaye wakakaa wakashauliana, Mwahego, kwani tusimwite naye yule ajaribu bwana mdogo yule? Wakamwita Elia. Elia akaongea maneno ya ziaka. Kuna mtu hajapiga makofi hapa haelewi huyo. Wanaomjua Mungu wao wanaga mashaka. Wanaomjua Mungu wao wanaga mashaka. Ni vielele sana katika kufanya mambo yao, na pia wana uhakika na yale wanayo yafanya. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie na uhakika na ninachofanya, kwa sababu namjua Mungu wangu. Wanaomjua Mungu wao wanaga mashaka. Elia akasimama akaongea maneno ya ziaka. Tuyasome maneno ya ziaka kwa sababu watu wameshachoka, wamekaa pembeni, wengine wamelala pembeni. Kimbia Mwahego, ukiona moto umeshuka utanishtua bwana, maana tangu saa 2 nimesimama, saa hizi saa 11 hii. Ngoja tulale. Utanishtua bwana. Mwingine anasema ngoja nikale chakula cha mchana, utanipigia simu kama moto wa chao ameshusha. Sasa ikafika zamu ya Elia. Mungu alete zamu ya kwako. Kwenye masomo Mungu alete zamu ya kwako. Kwenye familia Mungu alete zamu ya kwako. Kwenye ndoa Mungu alete zamu ya kwako. Katikati ya familia Mungu alete zamu ya kwako. Leo nainua zamu ya kwako hapa. Pokea neema ya zamu ya kwako. Nasema pokea neema ya zamu ya kwako. Sema zamu yangu iachiliwe iwe sasa. Zamu ya Elia na Mungu wa Elia kutambulika. Elia sasa anasema kwenye zamu yake sasa. Kwanza akaongea maneno ya kebei. Tusome
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 27.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari.
Wa 27. Ikawa wakati wa adhuhuri,
Ikawa wakati wa adhuhuri,
Elia akawafanyia dhihaka,
yani jioni, Elia akawafanyia ziaka.
akasema, muiteni kwa sauti kuu,
Akasema, jamani, muiteni huyo Baali kwa sauti. Anawaambia wachawi.
maana ni Mungu huyo,
Maana nyinyi si mnasemaga kila siku Baali ni Mungu. Muiteni kwa sauti, maana huyo Baali ni Mungu huyo.
labda anazungumza
Labda Mungu wenu anazungumza.
au ana shughuli.
Mungu wetu sisi anajibu hapa, anajibu pale, anajibu pale, anajibu pale, anajibu pale. Kwa saa hii anajibu Marekani, kwa saa hii anajibu Italy, kwa saa hii anajibu Kongo, kwa saa hii anajibu ndani ya taifa la Tanzania. Sema tena amina. Namba yake inapatikana masaa yote. Sasa Elia anawaambia, yamkini Mungu wenu yuko bize, au Mungu wenu afanya nini? Amelala, au anazungumza. Kama Mungu wenu anazungumza na mtu mwingine, yamkini kwenu kagoma leo kuzungumza. Muamsheni huyo, mpigisheni makelele, ili yamkini anaweza akaamka, au yamkini yuko safari. Mungu wetu yeye anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala, yeye anatawala, yuko kote kote. Sasa mwamsheni. Anawafanyia ziaka, anaendelea fanya ziaka.
Au ana shughuli, au anasafiri, au labda amelala, sharti aamshwe.
au ana shughuli, au amesafiri, au Mungu amelala. Sharti mwambieni Mungu amka leo. Anawaambia hivi, hawa vigagula mimi nakwambia ukweli. Kama wangejua Mungu ajibu wasingeenda. Hawa walikuwa na uhakika moto utashuka leo. Cha ajabu Mungu wao amewatosa. Uwe na uhakika na Mungu wako hawezi kukutosa. Siku hiyo Mungu wao amenyamaza yani. Anasema leo siwapi mabao ya kupaa. Leo Bwana yuko Elia hapo. Kwa hiyo mimi shughuli siwezi kufanya pamoja na Elia. Ya iwe hivyo. Nasema tena iwe hivyo. Naulia tena iwe hivyo. Anayenielewa aseme amina glory. Sema amina kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anaendelea.
Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Hao watu walitabiri kweli kweli. Nuia nuia nuia. Mungu akagoma mpaka wakati wa dhabihu jioni.
lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Kisha Eliya akawaambia watu wote,
Elia akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
nikaribieni mimi.
Kwa sababu hao watu walikuwa wameshasogea. Nikaribieni mimi. Nasema hivi, familia yako ikukaribie wewe, ndoa yako ikukaribie wewe, watoto wako wakukaribia wewe. Ninatangaza neema ya Mungu iwe juu yako. Waliopotea kwako waanze kuja wenyewe, waanze kuja wenyewe. Nasema nikaribieni mimi. Inua mikono, sema wanikaribie mimi. Sema tena wanikaribie mimi. Sema wote waliokaa mbali nikaribie mimi. Wewe nani? Ninaye Mungu wenu. Elia ni jeuri jeuri tu. Angalia mauzauza anayoyafanya hapa. Jeuri jeuri tu. Wene Mungu na wanaomjua Mungu wao hawanaga mashaka. Asiye na Mungu siku zote ana mashaka. Ukiwa na Mungu mheshimiwa, una mashaka. Wewe uliyekuja leo, uliyekuja Jumapili, kuwa tu na Mungu wa kweli. Ukiwa na Mungu hakunaga mashaka. Unaelewa? Ukiwa na Mungu wala unaga mashaka. Elia anaendelea nao.
Watu wote wakamkaribia.
Watu wote wakasogea.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana.
Kumbuka ilitengenezwa au ile? Kwa nini Elia si madhabahu ile? Tuendani. Sisi hatuendani na madhabahu za makaburini. Sisi hatuendani na madhabahu za wafu. Sisi hatuendani na madhabahu za waganga wa kienyeji. Biblia inasema Elia akaijenga madhabahu iliyovunjika kwa ajili ya Bwana. Hii mijitu michawi hii imefanya uchawi mwingi mpaka madhabahu ya Mungu ikavunjika yani. Sasa Elia akajenga madhabahu kwa ajili ya Bwana. Mimi najenga sasa madhabahu nyingine. Alipoijenga kaishaiwekea mawe 12. Ni hesabu ya kabila, ni hesabu ya makabila, ni hesabu ya watoto 12. Akaweka hapo, akajenga. Alipojenga hapo, akachukua na yule ng'ombe akamchinja, akamweka juu ya ile madhabahu. Alipomaliza akachukua kuni akaweka, akawaambia watu, Bwana mimi namjua Mungu wangu. Mungu wangu mahala pagumu pagumu ndo anapapenda. Palaini palaini hivi hapapendi. Bebeni maji. Maji mangapi? 4. Afu mwagieni hiyo sadaka iloe, yale maji yawe yanaelea, hata ile sadaka haionekani, imezibwa na maji na zile kuni. Vichawi vizee viko, huyu bwana mdogo mjinga sana, huyu bwana mdogo. Kwa sababu sisi ni wanamji hapa, tunafahamu mengi. Huyu bwana mdogo kaja juzi juzi, muone anavyojitia mjanja. Hapo ndipo atakapoferi sasa. Sisi tumeweka zilizokauka, Amegoma kushuka. Yeye ameweka vilivyoloa kabisa. Huyu bwana mdogo huyu tuone. Wasijue kwamba Eliya anachotegemea ni ile madhabahu aliyoijenga. Madhabahu ina nguvu ya ajabu. Kuna madhabahu za upande wa kishetani na madhabahu za upande wa Mungu aliye hai. Ile madhabahu aliyoijenga Eliya aliijenga kwa ajili ya Bwana. Kwa alikuwa anamuelewa Mungu wake. Alijua kwa sababu nimeshamjengea madhabahu atashuka. Biblia inasema Eliya akaweka. Aliomba maombi simple sana. Twende kwenye maombi ya Eliya. Ni simple sana. Baada ya kujenga.
Mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu
Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, ya kuwa mimi ni mtumishi wako.
na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie ee Bwana, unisikie ili watu hao wajue
Unisikie Bwana, unisikie ili ukoo wangu ujue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu.
ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu.
Piga Bwana Yesu makofi.
Na
Mungu akusikie ili mtaa mzima wajue. Mungu akusikie ili kwenye eneo ulioweka biashara wajue. Hujanielewa ungesema amina kama unanielewa. Sema tena amina. Kuna mtu uko hapa, familia haikuelewi, ukoo haukuelewi, waliokuzunguka hawakuelewi, ulikoolewa kule hawakuelewi, ulikooa hawakuelewi. Kuna namna Mungu anaweza akawaelewesha na watakuelewa. Mwambie jirani yako sio, mwambie kaa na Mungu vizuri tu. Kuna namna Mungu anaweza akawaelewesha wakakuelewa. Tena Mungu akaongea lugha yake. Ni kweli wako kule, ni kweli hawakuelewi, ni kweli wanakukalia vikao, ni kweli wanatamani saa yoyote upewe talaka, ni kweli wanatamani saa yoyote uachike, ni kweli wanatamani wampe binti mwingine, ni kweli wanatamani kuona wewe unashuka, hawakuelewi. Hata Eliya pia hawakumuelewa, lakini akasema fanya hivi ili watu hao wajue wewe Mungu ndiye uliyenituma, wewe ndiye Mungu uliyeniweka. Na mimi natangaza Mungu akainue biashara yako ili watu wajue wewe ndani yako umebeba Mungu. Mungu akainue masomo yako ili watu wajue wewe ndani yako umebeba Jehova. Anayenielewa sema amina. Gonga na watu kama watatu hivi, waambie unaeleweka wewe. Mwambie sieleweki yani. Gonga na watu kama watatu hivi, waambie unaeleweka wewe. Gonga na watu kama watatu hivi, waambie unaeleweka wewe. Mwambie kiukweli sieleweki na watu hawanielewi. Pamoja na wewe yamkini unielewi. Mwambie hivyo hivyo, mimi sieleweki, lakini kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Watanielewa hata wasionielewa. Nasema tena kuna kitu Mungu afanye. Na ni maombi yangu, haki ya Mungu tena ni maombi yangu, wiki Mungu afanye kitu juu yako. Hujanielewa? Haya ya. Ninasukuma ule ukuta ulio mbele yako. Hebu sema anguka. Pasua. Gonga na watu kama watatu hivi. Waambie haki ya Mungu tena. Wiki hii Mungu afanye kitu. Waambie tena haki ya Mungu tena. Waambie wiki hii Mungu afanye kitu. Mwangalie tena, mwambie haki ya Mungu tena. Wiki hii Mungu afanye kitu. Sema tena kama Mungu aishivyo, ili wale walionidharau, wale walionikataa, wale wanaojua naenda kuaibika, wale wanaokaa vikao, wanaotafuta namna ya kunichafua, waliotengeneza skendo wanazozijua wao, ninapenya katikati yao, napenya katikati yao, napenya katikati yao, napenya katikati yao. Pokea upako wa kupita katikati yao. Sema napita katikati yao. Sikiliza, unaweza usieleweke lakini watakuelewa tu. Nikwambie kitu mwana Mungu, unaweza usieleweke lakini wakakuelewa tu. Mungu ana namna ya kuwaelewesha watu wakuelewe.
Mungu ana namna ya kuwaelewesha watu wakakuelewa. Hata Musa wakati anaenda kuwatoa wana wa Israeli Misri hakueleweka. Na Mungu akamwambia mimi nitasababisha ueleweke. Si hawakuelewi, watakuelewa tu. Kuna wakati usitumie lugha nyingi ili mtu akuelewe. Kuna wakati mwachie Mungu akufanye ueleweke. Kuna wakati usiji nani sana yani. Kuna wakati unaweza ukajielezea ndio ukawa unakosea. Kuna wakati unaweza ukamuelezea mtu ukweli zaidi ambao wewe unaujua, yeye akabaki na ule ule uongo. Ukajaribu ukamwambia aise napitia hivi, yeye akabaki ndo akasema hapana, unajificha tu. Lakini wewe ukweli unaujua. Mwachie Mungu asimame sasa. Mwachie jemedari asimame sasa. Nasema mwachie wakili mwema asimame sasa. Mwachie anayeweza kutetea kesi yako asimame sasa. Mwachie anayeweza kusimama mbele ya hakimu asimame sasa. Ananielewa sema mtetezi wangu yuko hai. Kuna mtu ananielewa? Mwangalie jirani yako sio, mwambie nimejieleza sana hata unielewi. Mshike mkono mwambie nimejieleza. Nimetoa na mifano. Wewe umeyasimamia ulioyasikia. Ila mimi siko hivyo. Ili jasusi la mbinguni, jitu la mbinguni, libeba siri hili, limetumwa hili, lina kazi hili, limeitwa hili. Huyu ni mtu wa maana, anategemewa. Leo naweka moto ndani yako. Leo naweka moto ndani yako. Leo naivunja madhabahu inayokuzuia. Anayenielewa sema madhabahu leo pasuka. Unanielewa mwana Mungu? Baadaye Biblia inasema moto ukashuka ukaramba lamba kwanza yale mawe. Moto wa Elia ulikuwa si mchezo, unatafuna mpaka mawe. Lamba, naagiza moto ambao leo ukiutoa utafune mpaka mawe. Tumezoea moto unalamba makaratasi, unalamba nguo. Safari ya uachie hata mawe. Safari unaondoka na majivu nayo pia. Ninatuma moto mbele yako iwe hivyo. Ninaachilia nguvu ya Mungu mbele yako iwe hivyo. Ananielewa sema fire. Inua mikono sema kwa jina la Yesu. Naachilia moto. Naachilia moto. Madhabahu yoyote iliyonishikilia leo iniachie. Sema madhabahu leo niachie. Sema kwa damu ya Yesu ninashusha moto juu ya hiyo madhabahu leo iniachie. Piga Bwana Yesu makofi iende kuachia. Unaelewa mwana Mungu? Moto ukashuka ukalamba mawe, lamba kuni, lamba mpaka majivu. Yaani inaondoa na ushuhuda. Moto utakaoshuka utaondoa mpaka ule ushuhuda walionao. Ningekuwa mimi ningesema amina kwa sababu tayari kuna kitu kinafanyika. Moto ukishuka mpaka ushuhuda walionao, rekodi walizonazo, mambo yako mabaya walionayo, yale wanaojua wako nayo, moto ushuke ulambe kila takataka, ulambe kila anayehusika. Anayenielewa sema fire. Pasu. Inua mikono yako sema nashusha moto. Barikiwa mama, sema nashusha moto. Sema moto ulambe kila uovu. Piga Bwana Yesu makofi. Unaona ni madhabahu. Madhabahu. Ziko madhabahu kwenye ulimwengu wa roho. Ziko madhabahu kwenye familia, kwenye koo. Ziko madhabahu zinapokonya kila kinachoinuka kwako. Ziko madhabahu ambazo haziruhusu uwe yule ambaye Mungu alitaka awe. Utasema mchungaji, mbona kama ni maneno tu hayo? Sikiliza. Paliwahi kuwa na mtu mmoja anaitwa Gideon, aliyekuwa ndani yake tayari Mungu amemtunuku, amempa neema Gideon ya kuwa shujaa na kuwa mtetezi juu ya taifa lake. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ilikuweko madhabahu, na haikuwa tu rohoni, ile madhabahu ilikuwa mwilini, ambao wanakijiji wote wanaabudu hapo.
Na ile madhabahu ilikuwa haitaki kuona watu wa aina kama ya Gideon. Biblia inasema pamoja na kwamba Gideoni alikuwa na kitu cha faida juu ya taifa lake, kile kitu cha faida juu ya taifa yake hakikuweza kujidhihirisha, kwa sababu ile madhabahu ilikuwa inazuia kile kitu kilicho ndani ya Gideon. Kuna mtu uko hapa, una kitu ndani yako cha faida kwa ajili ya familia, cha faida kwa ajili ya kanisa, cha faida kwa ajili ya nyumba ya Bwana, cha faida yamkini kwa eneo lako la uchumi. Una moyo fulani wa kutoa ili kuisogeza kazi ya Mungu iende, lakini kwenye ulimwengu wa roho iko madhabahu ya kwenu, iko madhabahu ya ukoo wako, iko madhabahu ya familia inazuia. Sio wa kwanza wewe. Hata Gideoni mpaka maandiko yanasema alikuwa na kitu kikubwa ila asijijue, na akajiona yeye huwa ni mpata visenti, kumbe yeye sio wa visenti. Akajiona yeye ni mpaka apambane ili kulisaidia taifa lake, kumbe yeye nguvu zake tu ni wokovu juu ya taifa. Kuna mtu mwingine mpaka upambane ili usaidie familia yako, ili usaidie ukoo wako, ili usaidie watu wako. Unapambana kweli kweli, na kuna wakati mwingine unafanya mpaka uovu ili uweze kuinua kule. Nataka nikwambie, ifike mahala Mungu akutetee. Uovu usio kwa sura yako, uovu usio katika sura yako. Ninatangaza, nenda kihalali, neema ya Mungu iko juu yako na itakusaidia tu. Gideon alikuwa anaficha mpaka ngano, amezilima, yeye anaogopa Wamidiani kwa sababu liko limadhabahu limemwekea hofu, lakini yeye hakuzaliwa kuwa wa hofu. Kwani ulimwengu wa roho yako madhabahu ambayo inaweza ikakuzuia. Ona kitu kikubwa lakini kikazuiliwa, ona nyota lakini ikazuiliwa, ona kipawa lakini kikazuiliwa, ona neema kubwa lakini ikazuiliwa. Kama hujadili kuiangusha hiyo madhabahu, mambo yako yote yataenda kwa maumivu yote. Gideoni hata malaika alipomtokea alimwambia, iende kwanza madhabahu ya baba yako. Utakapoivunja ile madhabahu, tayari ile neema uliyopewa itafunguka, lakini ndani unayo. Kuna mtu mwingine unajiona, na kuna wakati mwingine unajiambia wewe, mimi si wa hapa. Unajiona mimi sio wa hapa. Mimi nahisi kama na kitu kikubwa sana iko ndani. Na Biblia inasema mtu ajionavyo nafsini mwake hivyo ndivyo alivyo. Kwenye ulimwengu wa roho wanaona nafsi yako inavyokushuhudia. Kwenye ulimwengu wa mwili wamekandamiza kila kinachotaka kije kutokea. Mungu kwenye siku hizi nne, ni chache nne, atatembea kufungua watu na kuwatoa kwenye kila makomeo ya madhabahu. Utaona kama alama ya ushindi haikuwa kwako, saizi alama ya ushindi inakuwa kwako, alama nyekundu inafutika. Roho ya utumwa ilikuwa juu yako, hiyo roho ya utumwa itaondoka mabegani mwako na nila zitakomeshwa kabisa, na utalukaluka kama ndama wa mazizini. Anayenielewa aseme amina. Sema kwa damu ya Yesu, kila aina ya madhabahu iliyoshikilia mambo yangu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, madhabahu leo utaniachia tu. Sema ewe madhabahu, ewe madhabahu uliyekamata mambo yangu, ninaagiza saa hii, madhabahu leo vunjika. Sema naipiga hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Sema madhabahu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya balaa, wewe madhabahu unayenizuia leo achia, leo achia, leo achia, leo achia. Sema naipiga hiyo madhabahu. Sema tena naipiga hiyo madhabahu. Sema kwa damu ya Yesu, ewe madhabahu leo naipiga, leo naipiga, leo naipiga. Madhabahu, madhabahu inayoleta balaa, Inayoleta magonjwa, inayoleta kuonewa, leo hiyo madhabahu leo naipiga. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu, ninakataa kabisa kuzuiliwa na madhabahu. Sema kila madhabahu, sema maneno hayo ndio uponyaji. Kabla hujawaza Pastor Kevin kuwekea mikono, mimi ndo naweka huko sasa. Saizi hapa ndo pana nguvu ya Mungu original. Ile ya kunifuata pembeni sio original sana. Hii hapa ndo original. Kwa sababu hii birika limeshachemka. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kusaidia. Wakati naongea sasa naiona nguvu ya Mungu iko hapa. Ni wewe namna gani unavyokiri ili neema ya Mungu ikushukie. Kila jini uliowekewa, roho ya mikosi. Kuna mtu alienda kwenye madhabahu mahala akatamka lazima ufe, na kwenye ulimwengu wa roho kuna tarehe inasomwa ya kwamba lazima ufe. Iko tarehe, iko tarehe. Kuna tarehe inasema huyu ni wakufa tu. Hata mwenyewe ukikaa unajiona wewe ni wakufa, unajiona wewe ni wakufa. Naiona mauti inakimbia sasa. 1, 2, 3, na kufukuza mauti. Hautakaa juu ya hao watu, hautakaa juu ya huyo mtu, hautakaa juu ya huyo. Leo napokonya uhai wake, na utenga mbali na kaburi, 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 na utenga mbali na kaburi. Ninaachia moto. Ndio, kimbia, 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 kimbia. Yes. Anza kuondoka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Yoyote aliyelogwa na akalogwa tena, yoyote aliyefungwa na akafungwa tena, yoyote aliyechezewa na akachezewa tena, leo nasambaza moto hapa ndani. Leo napiga na lalua aliyowekewa tatizo la matumbo, hali kwenye tumbo, aliyowekewa mikoba, aliyowekewa sauti ya kuzimu, leo nalalua. Rabo sayanta rabosa ribo sokorobo. Ndio, hamtabakia, hamtabakia, hamtabakia. Leo nimefunga kwa ajili ya kutokomeza hiyo nguvu. Inua mikono, ndio, ndio, ndio. Weka mikono. Kuna watu wamefunga kwa ajili yako. Leo utafunguka tu. Hata wewe uliyefunga leo naachiliwa, leo naachiliwa, leo naachiliwa. Ile madhabahu inamzuia huyo. Ana hatima ya kuinua watu, ana hatima ya kuinua familia, ana kusudi kubwa ndani yake. Hiyo madhabahu achia. Yes. Inua mikono, kuna kitu Mungu anafanya. Ndio, ndio. Wekea mkono huyo. Kuna vitu vinaondoka. Weka, weka haraka hapo. Kuna vitu vinakimbia. Kuna vitu vinakimbia. Kandamiza mkono hapo. Kuna maroho yanakimbia. Ayo, ayo, ayo. Mengine yamejificha kwenye tumbo. Yanaondoka. Yanaondoka. Majini mahaba yanaondoka. Mashetani, madhabahu zilizojengwa, madhabahu zilizoimarika, madhabahu zilizojengwa. Weka mkono juu ya huyo, saidia huyo haraka. Yakaparabo sekete. Madhabahu leo pinduka, leo pinduka, leo pinduka. Kila aina ya madhabahu, madhabahu, madhabahu. Unangoja nini? Unangoja nini? Unangoja nini? Unangoja nini? Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu leo pinduka. Unangoja nini? Unangoja nini? Ni saa ya watu kufunguka. Nimesema ndani ya siku hizi watu wanaenda kufunguka. Watu wanaenda kufunguka. Tunavikabili kila vifungo vizito. Tunakabili kila vifungo vizito. Tunakabili kila vifungo vizito. Kila vifungo vizito. Huyo amefungwa kifungo kizito. Hiyo, hiyo. Angalia unachomoka na hiyo madhabahu. Unachomoka. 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 Moto wake. Moto wake. Moto wake. Naona wengine wanachomoka. Naona kuna vitu vinakimbia. Hivyo, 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 hivyo. Kamata uchumi. Hiyo madhabahu iliyokamata uchumi. Hiyo madhabahu iliyokamata uchumi. Hiyo madhabahu leo inaachia. Leo inaachia. Leo inaachia. Leo inaachia. Achia. Yes.
Yes. Yes, Mungu anakufungua tena kwa mara nyingine. Yes. Hakuna madhabahu itakayobaki. Waliokulogezea, walioenda mahala wakatamka majina mengine, wakataja majina, wakataja viapo, wakatamka maneno, wakaapa, wakanuia. Huyo namuona alienda akanuia kwako, akanuia, akalichukua jina lako, akanuia, akasema mambo yake yafe, kila analofanya life. Ameua, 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 ameua kila kitu. Leo napiga manuizo, leo napiga manuizo. Raba santa rabo seka riko robobo sayata. Leo napiga hiyo madhabahu. Yes. Kuna watu wanatakiwa wawe wale waliotumwa na Mungu kuwa. Unatakiwa uwe yule aliye Mungu aliyemweka. Mlete huyo. Akimbia wapi? Njoo hapa niiguse madhabahu yako. Inua, inua. Achia madhabahu hiyo. Moto juu ya hiyo madhabahu. Moto juu ya hiyo madhabahu. Moto. Na ipige hiyo madhabahu. Sema moto. Sema tena moto. Sema nachoma madhabahu. Sema nateketeza madhabahu. Sema kila madhabahu iliyosimama mahala popote kwa ajili yangu. Bado hujasema, sema madhabahu huyo huyo huyo. Kamata. Yes. Msaidie vitu vyake, msaidie vitu vyake. Msaidie, kuna madhabahu inapasuka. Sema kila madhabahu iliyokamata vitu vyangu leo pasuka. Hujaipasua bado, hujaipasua bado. Sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu inayozuia vitu vyangu leo pasuka. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Inua mikono, inua mikono. Si unataka kufunguliwa? Si unataka kufunguliwa? Si unataka kufunguliwa? Iko nguvu ya Mungu hapa. Si unataka kufunguliwa? Nataka kupokea mpenyo. Sema e madhabahu uliyenishikilia. Sema tena e madhabahu uliyenishikilia. Sema e madhabahu uliyenishikilia. Wewe madhabahu uliyenishikilia. Sema moto. Sema moto. Sema e madhabahu, wewe mzimu, wewe jini, wewe bibi, wewe babu, leo moto, leo moto, leo moto, leo moto, leo moto. Ita moto hao hao hao. Naona wanateketea. Sema moto, sema moto. Leo moto, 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 moto. Moto teketeza, moto teketeza. Ita moto, ita moto. Raba sapa. Yededededebo sapa. Ita wa moto. Hayo, hayo, hayo. Hayo, hayo, hayo. Ita moto, moto. Yabasapa. Yedededeka. Yabasapa. Yekapa. Kila madhabahu leo achia, leo achia, leo achia. Moto ya baba baba baba. Kila madhabahu leo achia. Moto, moto, moto. Kimbia pale wewe kijana, changamka pale. Moto, sema moto. Kila madhabahu leo moto, leo moto. Sema nateketeza. Sema wewe madhabahu unayoshikilia vitu vyangu, unainamisha mambo yangu, uliyenifunga leo, sema wewe madhabahu, usinong'one, hatuko kunong'ona hapa. Sema wewe madhabahu, leo lazima uniachie, leo niachie, leo niachie, leo niachie. Sema achia. Sema yoyote aliyenifunga Kwa namna yoyote leo aniachie. Sema wewe uliyenifunga leo niachie. Simama sasa. Ya barama sana na ya koromosha na. Kesho tuwai sana. Kesho tuwai sana. Kesho kila mtu uje na mtu hapa. Haleluya. Mbona hiyo amina haijatoka? Bado sijaiamini. Bado sijaielewa. Sema tena amina. Kesho uje na mtu, punga mikono juu kama uko tayari. Sema amina. Inua sasa mikono juu. Twende, inua juu. Sema Baba wa mbinguni, na inua mikono yangu mbele zako. Naomba rehema kwa kila hovu nililolifanya. Nimeinua mikono yangu mbele zako Yesu. Naomba uniponye. Roho yoyote niliyowekewa leo iniachie. Kila aina ya madhabahu inayonitesa, inayotesa maisha yangu, leo hiyo madhabahu leo ibomoke, leo ibomoke kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu leo bomoka. Kila madhabahu iliyonishika leo naipiga. Sema kwa damu ya Yesu, nimeinua mikono yangu. Kila aliyeniloga leo aniachie, leo aniachie, leo aniachie, leo aniachie, leo aniachie. Kila madhabahu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya balaa, madhabahu ya umaskini, kukataliwa, ewe madhabahu leo vunjika, leo vunjika, leo vunjika, leo vunjika, leo vunjika. Anza kupiga madhabahu, piga sasa pale ulipo, tamka sawa sawa na ishu ulionayo, na shida ulionayo, na hali ya udhaifu uliowekewa. Hebu twende sasa, kila moja omba sasa, piga madhabahu hiyo. Raba santa rekana rabo sayata. Kila madhabahu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya balaa, magonjwa ya kila mara, taja aina ya magonjwa ambayo yanakutesa leo, piga hiyo madhabahu. Ndio hiyo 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 hiyo. Leo moto, leo moto, leo moto. Kila madhabahu, kila madhabahu iliyokushikilia, omba pale ulipo leo, ichome moto leo, piga hiyo madhabahu leo, piga hiyo madhabahu, itangaze, kuachie, kuachie, kuachie. Omba hata kama unasikia vibaya, sema kila madhabahu vunjika, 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 inayoniletea magonjwa, roho ya madeni, roho ya ajali, roho ya mauti, roho ya magonjwa, leo piga hiyo madhabahu inaonishusha, inaonipoteza, inayoniletea mikosi, inayoniletea magonjwa. Leo moto, leo moto, leo moto. Madhabahu ya bibi, madhabahu ya babu, madhabahu ya ukoo, madhabahu inayonishikilia leo moto, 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 moto. Raba santa rabo seka, rabo santa rabosa, riko robosa yanta, rabo santa rabose, rabo santa rabosa. Leo tunaipasua madhabahu hiyo. Leo pasuka, pasuka, pasuka. Yededededededede. Ya baba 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 baba. Ye kapasatata. Yededededededede. Ya baba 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 baba. Ye kapara baba baba baba. E madhabahu leo nakukamata. Madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia, madhabahu inaharibu, inaharibu masomo, inaharibu biashara, inaharibu kazi. Leo piga hiyo madhabahu. Yes. Mwachie huyu. Mwachie, toka kwenye maisha yake na kuondolea hiyo hofu ya kipepo kwa jina la Yesu. Funguka. Kaa sawa. Funguka. Yararaba serererere. Kuna mtu uivunje hiyo madhabahu. Vunja kila madhabahu, piga. Piga, piga, piga. Sema achia mambo yangu. Achia. Sema tena achia mambo yangu. Sema achia. Sema achia. Sema moto, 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 moto. Omba moto, moto, moto. Kila madhabahu, kila madhabahu. Leo moto, moto, moto. Ita moto, ita moto. Kila madhabahu, kila madhabahu. Ita moto. Madhabahu ya mauti, madhabahu ya kuharibu mimba.
Leo moto. Shapa sapa shapa. Reba sakapa. Yekapasatata. Yekaparabosapa. Yekapasatata. Yekaparabosapa. Yakaparaboseka. Rikorobosapapa. Yekaparabasapa. Yekaparabashapa. Yekaparabosapa. Imashapapapa. Yekaparabosapa. Imashababababa. Yekaparabosapa. Yemashapapapa. Inua mikono inavunjika. Yekaparabosapa. Weka mikono juu. Yapasapapa. Kila moja inua juu. Yakaparabosapa. Tuma moto sasa wa juu. Yabasapa. Yamasatata. Yabashapapa. Yamasatata. Yabashabababa. Tayari nyota inaachiwa. Unaanza kuonekana. Yabasapa. Yabashadadadada. Yeshapapa. Leo niachie. Leo niachie. Leo niachie. Inua hivyo hivyo mikono. Hebu piga kelele. Sema niachie. Yabasapa. Yaba yaba baba baba. Yadadadabasapa. Yaba baba baba baba. Yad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 a. Leo achia. Leo achia. Leo achia. Leo achia. Omba sema achia. Inua mikono juu sasa. Inua mara ya mwisho, mtumishi wa Bwana. Inua juu sana. Sema wewe madhabahu, leo umevunjika. Leo umevunjika. Hautashinda juu ya maisha yangu. Kuanzia sasa hivi nafungua kila eneo la maisha yangu kwa damu ya Yesu. Inua sasa hivyo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba sasa yoyote aliyeko hapa ambaye amelogwa, amefungwa, amewekewa magonjwa, roho ya kukataliwa, roho ya balaa, kushambuliwa na maroho, kupotezwa kiu ya maombi, kuondolewa uweponi mwa Mungu, ninaomba sasa, enyi mashetani wote, majini wote, mapepo wote, wewe jini uliyerushwa, uliambiwa sababisha hii, wewe uliyetumwa uliambiwa sababisha balaa, ninaagiza kuanzia sasa, ng'oka, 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 toka kwenye uso, toka, toka, uliyekaa kichwani, uliyekaa tumboni, uliyekaa kifuani, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye nyonga, uliyekaa kwenye tumbo, wewe ambao unamnyemelea kwamba akitoka hapa ukamvizie kule, wewe, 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 naisafisha njia yake na mahala anapolala, mahala anapokaa, na komboa biashara yake kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi kwa kila mtu aliyeko hapa. Naagiza ushindi. Baba, msaidie huyu mwanao Jumatano tena apate nafasi ya kuwa hapa. Naomba mjaze nguvu, msaidie Bwana ndani ya siku hizi nne, ziwe za maajabu, ziwe za kishindo. Anayetokea kazini akutane na wewe, na akutane na wewe. Kila madhabahu ivunjike, vunjika na ijenga madhabahu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, moyo wake kwa ajili ya Bwana, kwa jina la Yesu. Nabariki watu hawa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba na kuamini. Watu wote tupunge mikono juu sana kama ishara ya ushindi. Sema ameni. Punga juu sana, punga juu sana. Bado 1, 2, 3. Shangilia Yesu juu sana. Sema nimeshinda. Sema nimeshinda. Sema tena nimeshinda. Sema nimeshinda. Punga 1, 2, 3 kwa nguvu. Umeshinda.